Leo tuko hapa Pangani kuongea na wadau wetu mbalimbali kwa ajili ya kuweka uelewa mpana wa kwa nini sisi TangaUWASA tumekuja kutoa huduma katika mji wa Pangani. Huu mji wa Pangani kwa utaratibu wa sasa una kata 4, na hizi kata 4 zina wakazi wapatao 19,100 ambao ndo tunapaswa sisi kuwahudumia. Kwa hiyo tumepata viongozi wa ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu kwa ajili ya kuongea nao, na tukiongea na viongozi kama mnavyojua ni sawa sawa na kuongea na mwananchi. Tunakuja kuwapa taarifa ili wajue kwa nini tupo. Tumeambia kwanza ni maamuzi ya serikali kupitia rais wetu Mheshimiwa John Pombe Magufuli, ambapo mwaka 2017 alitangaza rasmi kwamba huduma za maji kwanza zote zisimamiwe chini ya Wizara ya Maji. Na kwa namna hiyo watumishi wote waliokuwa wanafanya kazi za maji kupitia halmashauri za wilaya mbalimbali walipaswa kuhamia Wizara ya Maji. Lakini utaratibu ungekuwaje? Ilibidi kwa kuna mabadiliko ya sheria. Kwa hiyo kufikia mwaka jana sheria ilibadilishwa ya maji na usafi wa mazingira iliyokuwa ya mwaka 2009 namba 12 kuanzishwa sheria mpya namba 5 ya mwaka 2019, ambayo katika hiyo sheria jambo moja kubwa lililofanyika ni uanzishwaji wa wakala wa maji vijijini, kwa kifupi inaitwa RUWASA. Sasa baada ya hapo, kwa hiyo wafanyakazi wa wizara wa maji wote wakawa wamehamia Wizara ya Maji. Lakini pia kukawa na mwamko mkubwa wa kuunganisha baadhi ya mamlaka ambazo zilikuwa hazina uwezo wa kujiendesha. Umeme ukikatika hawawezi kulipia, kwa hiyo watu wanakosa huduma ya maji. Mashine kubwa ikiharibika hawawezi kutengeneza, wanakosa huduma ya maji wananchi. Kwa hiyo ikaonekana kwamba ni vizuri mamlaka zenye uwezo zianze kuingilia kati kutoa huduma katika maeneo haya. Na kwa upande wa TangaUWASA basi tukawa tumepewa kufanya kazi mojawapo ni eneo hili la Pangani, lakini pia tulipewa na eneo la Muheza ambalo mpaka sasa hivi ndio tunayahudumia. Kwa hiyo tunashukuru wananchi au viongozi wa wananchi wamekuja kwa wingi, tumewasikiliza hoja zao na sisi wametusikiliza namna tunavyotoa huduma zetu na matarajio makubwa walionayo kwetu na sisi tulionayo kwao.